Vipi?
Jana samahani. Mimi naitwa kwa jina naitwa Bwana Bagum.
Ndio.
Nimetoka zangu Tanga.
Sawa sawa.
Ya, kuna shule hapa nyuma. Hii shule ya nyuma hapa.
Ndio.
Si unaipata eh?
Ndio nishaifahamu.
Hii shule kuna vitu vyangu ambavyo nimeleta kwamba mazingaombwe hapo.
Sawa.
Kuna sherehe za watoto kwa nimeleta. Sasa katika kutoka kule Tanga kuja huku kuna mzee kule anaitwa Mzee Kichupa.
Ni Kichupa?
So huku Tanga nilikotoka.
Ah, sawa sawa.
Kuna huku kuna familia yake. Sasa kuna mzigo ambao alinipa huu nimpelekee huyo mzee.
Ndio.
Nimpelekee hiyo familia yake.
Sawa sawa.
Sasa nimejaribu kutembea, nimezunguka sijapapata. Kwa hiyo kwa kuuliza labda unajua, kwa sababu familia yake ni maarufu kwa Mzee Kichupa. Mzee Kichupa mwenyewe alikuwa anakaa huku, ameacha familia mwenyewe ndio ipo kule Tanga. Kwa akanipa mzigo nimletee, niletee familia yake. Sasa sijui kama unaweza ukapajua kwa mzee.
Sasa kiukweli mwanangu huyo mzee simfahamu. Sawa, huyo mzee Kichupa huyo asimfahamu kabisa. Sasa hapa penyewe mwanangu da, naelekea hapo wakala mwanangu, kuna mzee kaniagiza hapo nimtolee fedha zake mwanangu.
Sasa sikia kwanza. Kwa hiyo ina maana katika kwako kote wewe hujasikia hata hiyo jina.
Ah, hapana hapana.
Lakini sasa kuna samahani kidogo, heshima yako ndugu yangu. Samahani. Habari yako?
Ah, salama.
Habari ya kazi?
Ah, salama.
Unapita huko raundi kidogo.
Eh.
Okay. Samahani mzee. Mimi ni mgeni tu kutoka Tanga. Nimekuja kuna issue ya mbona unapita kuna shughuli hapo.
Okay.
Ya, nimekuja mazingaombwe ya huwa nafanya fanya.
Ah.
Kwa hiyo nimetoka zangu Tanga nimekuja sasa katika kutoka Tanga kule kuna mzee wetu Tanga ambao ni mkubwa tu kijiji.
Okay.
Baada ya kusikia mimi nakuja huku mjini ana familia yake. Huyu mzee anaitwa Mzee Kichupa.
Kichupa.
Ya, ana familia yake. Yeye alikuwa amekaa huku mjini lakini yeye akafanyaje? Akaondoka. Umeona? Kwa mseja yeye akaondoka. Baada ya kuondoka familia yake ameiacha. Sasa nimekuja, yule mzee amenipa mzigo wake. Baada ya kuja mimi kufanya mambo yangu akanipa mzigo wake, akaniambia nifanyaje? Nilete familia yake. Sasa nimezunguka sana, nimezunguka sijafanikisha. Na nimeuliza kijana hapa, yeye anasema kwa nikasema huyu mzee wapo hapa fahamu Kichupa, maana nimekusikia
Kwa mzee Kichupa mimi napafahamu, lakini sasa na haraka zangu nawahi. Eh.
na kwa Mzee Kichupa ni hivi au ni
Ah, kwa mzee Kichupa ni hivi.
hivi?
Eh, hivi.
Kwa sasa
Haraka sana.
sawa mzee, sikatie kijana wako ndio mzigo. Kwa hiyo unaweza kumuelekeza hata
Labda kwa kukusaidia, labda naweza nikamwelekeza kijana akakupeleka.
huyu.
Eh.
Kijana, hebu kidogo unaweza kunisaidia mimi, hata hela niko tayari kukulipa. Mradi niweze kufikisha huu mzigo. Hata hela nitakupa. Nisaidie kijana, nisaidie. Kama kijana mwenzio nisaidie ndugu yangu. Mzigo huo mzee.
Tunafanyaje?
Nikuelekeze. Kwenye lile jumba la vioo lile unalifahamu?
Mtaa gani?
Mtaa wa Kisoka.
Ndio,
Eh, sasa kuna kibanda hapa cha biashara.
Sawa sawa.
Ona tu hapo. Zunguka nyuma wanakuelekeza. Hata ukiuliza tu kwa mzee Kichupa.
Ah. Ila nilikuwa na wahi sehemu mzee wangu najua.
Msaidie bwana.
Anisaidie, nisaidie. Yaani utawahi kwa sababu sio mbali.
Msaidie kijana mwenzio huyu. Sio mbali.
Sio mbali, umesema unapajua kwenye umesema ghorofa
Kijana mwenzio msaidie bwana. Mimi kuna sehemu nawahi. Msaidie kijana mwenzio.
Nisaidie bwana. Bwana. Dakika kadhaa tunafika. Kwa hiyo wewe mzee ulikuwa unaelekea hivi?
Eh, mimi nilikuwa naelekea.
Ah, basi naweza tukaenda, naweza kukuta.
Ah, sawa.
Haya. Ah, kwa hiyo naona
Eh, huku ndo kwangu.
sasa mimi nimekuja.
Hapo sio kufanya mambo ya mazingaombwe, lakini mimi pia ni mtaalamu.
Ah, ndio. Eh. Aha.
Mtaalamu mambo ya kuangalia mambo ya nyota.
Okay.
Yaani naweza nikaangalia nyota yako kijana, nikajua kwamba una faida
Eh.
Tatizo gani?
gani, matatizo, manini, au yote mimi nafanyaje?
Sawa.
Nafanya. Kwa hiyo kama mko tayari, naweza nikafanya hicho kitu nikasaidia, ila sasa inatakiwa mtu ambaye mwenye utayari. Kama uko tayari, haina shida, ila ni utayari yani kufanya.
Fresh tu, yani mambo hayo fresh. Sawa.
Na uko tayari.
Eh, fresh fanya.
Kwa sasa nikaangalia nyota yako hapo sasa hivi nikakusaidia.
Eh. Sawa.
Kama ina shida mimi nakusaidia hiyo nyota yako.
Ndio, ndio.
Uwezo mimi ninao na tunamaliza kila kitu. Ila kikubwa tu uwe na imani.
Sawa. Eh, fresh.
Na mzee kikubwa uwe na imani.
Okay, Hata mimi nimevutiwa na maongezi.
Umeona? Eh.
Mm.
Kwa haina shida, unaweza ukajiunga kama ukajiunga tukawa pamoja, nikawasaidia ukaendelea mambo yako sasa, kwa sababu wanasema kukutana ndio mwanzo wa kujuana na kujua vitu vingine zaidi.
Mwanzo wa kujuana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tumekutana leo, mimi nilikuwa na shida kuonana na mzee fulani, lakini tunakuja kusaidiana kwa vitu vingine pia.
Mm, ya.
Kwa hiyo ndio binadamu tuko hivyo.
Okay, ndio bwana.
Kwa hiyo sasa nianze na kijana. Sio uko tayari kuna nini?
Sawa. Eh, fresh tu.
Nianze na wewe. Huku tunaenda, haina shida, huku tunaenda.
Sawa sawa. Eh, sawa.
Hebu mkono wako niangalie.
Huu au
Huu niangalie mkono wako.
huu hapa.
Ah, kijana hapa nikiangalia kijana una nyota mzuri.
Kweli?
Naona K, una nyota ya K.
We. K.
Nyota ya K naona hapa ya vifuniko kufunguliwa baa. Hapa naona kabisa vifuniko vya kufunguliwa baa kwa na watoto kwenda kuhesabia shule. Kwa hiyo nyota yako kubwa sana sana.
We. Kweli, kweli.
Mzee, kijana nyota kubwa sana. Hii nyota yako inataka mjini hapa inatakiwa na makampuni haya
Ah.